Amani ya Yesu Kristo iwe nanyi tena. Nashukuru na kusema ni asante na karibu sana tena tupate kujifunza neno lingine. Kabla tuanze kusoma neno hili, ni vizuri tumwalike mwenye neno na Roho Mtakatifu kulingana na maandiko. Karibu Yesu, karibu, haleluya. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Karibu asubuhi ya leo, karibu, haleluya. Karibu Yesu, karibu. Karibu Kenya, karibu, moyo wetu upone. Asante sana na karibu sana. Na Roho Mtakatifu namuomba kwamba hapate kutufunulia zaidi hili neno, ili tujue jinsi ya kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa mara nyingine ni mtumishi wako Kristo Mochumbe Michael, ambaye ni mtumishi wa Kristo Yesu. Sifanyi kazi hii kufurahisha mtu, sifanyi kazi hii nijulikane, bali nafanya kazi hii kwa sababu Yesu amenichagua na amenituma nifanye. Na kwa sasa njia hii ninayoitumia, naamini kwamba atafungua njia zaidi. Pengine tunaweza hata kuonana macho kwa macho ili tupate kujifunza neno lake. Kwa hivyo kwa sasa na kuomba tu dakika kidogo umtolee Mungu sadaka ya dakika yako 5 kusikiliza neno lake. Sadaka ya muda wako ili tupate kujifunza neno lake. Na kwa sasa tutajifunza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 25. Inasema hivi: mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa na yeye? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu, mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, asiita zote kwa majina. Kwa ukuu wake, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari, kwa nguvu zake hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Utamfananisha Mungu muumba mbingu na nchi na nani? Na pesa, na elimu, na nguvu, na urembo, na umaarufu ulio nao? Hakuna. Kwani yeye anasema tu na inatendeka. Kwa hivyo anastahili heshima na utukufu. Neno la Mungu kweli litufundishe na kutuponya. Neno la Mungu ni dawa ya kuponya wagonjwa wa maradhi ya dhambi. Naomba unielewe pande hiyo kwamba sisi ni wagonjwa, tumeathirika na ugonjwa ambao unajulikana kama dhambi na maovu ya dunia hii. Tamaa ni moja kati ya maradhi yanadhuru kila mtu. Hasira, chuki. Sitasema mengi, bali ni vizuri huwe kila asubuhi unapoamka mwambie tu Baba ni asante. Kwa kweli asante, na tena asante, nasema asante.
Ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ndiye wa kusema na hakuna atakayekataa. Twasema asante na tena asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zako Bwana, pokea sifa zako Bwana, pokea utukufu wako Bwana, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Kwa jina la Yesu, kama una shida yeyote pengine katika mwili wako, mwamini huyo Yesu kwamba kama ni maumivu ulio nayo katika mwili wako umepona, na ni kwa jina la Yesu. Wewe ndio unashiriki kuamini huyo Yesu, naye hatatenda. Na ni kwa jina la Yesu kila mmoja apokee uponyaji wake. Amen. Amani ya Yesu iwe nanyi, na anatupenda sana, na karibu sana kila siku tupate kumwabudu.